Kwa majina Irene Njoki, mjumbe wa Bahati. Let me take this opportunity as the Member of Parliament for Bahati to pass my heartfelt condolences to the family of Mwangi and the people who are in hospital, to wish them a quick recovery. I want to request the people of Bahati to be vigilant. This guy who killed Mwangi seems to be somebody who is a serial killer. And I want to urge all the residents of Bahati to ensure they are keen on who is coming to their shops and in their surroundings. It's very sad that so far we have lost 2 lives yesterday night and one on Monday. I want to request the police to ensure that they are now on the ground and they are active. The chiefs who are with us, the administration, they now must act and be vigilant, of course, about the security of Bahati. I also want to ask the OCPD to act swiftly, because many people have now complained about the insecurity in Bahati, and we want to request that they ensure whatever information is reported to them, they act upon it. I know we have a few challenges here and there because we are getting infiltration from neighboring constituencies, but I want to request the support of the government, also from the CS Murkomen and PS Omolo, that they now come to Bahati and act on this issue of the insecurity. We cannot afford to lose 3 lives in a single day. In a week, we have lost 4 people. This, for sure, we will not accept as leaders, and we want to tell them to implore upon their security agencies to make sure that they maintain security in Bahati constituency and Nakuru at large. Langu la kwanza ni kuwapa pole wale ambao wameathiriwa hii wiki kwa mauaji ambayo imefanyika Jumatano na jana. Kama mjumbe wao, ninataka kusisitiza na niwaombe wakaaji wa Bahati tuweze kuangalia wale watu ambao tuko nao, na tukiweza kupata mtu ambao tuna suspect si wa huko ama ambaye ni mhalifu, tuweze kuripoti kwa polisi. Nimeshikilia hii maneno na ninasikia vibaya sana, kwa sababu hatuwezi kupoteza haya maisha ya hao watoto na hata wafanyabiashara na bila kukuwa na security wakiwa hapo mbele kutushikilia. Ningeomba security yetu iweze kukua macho, iweze kuangalia huyu mhalifu ambaye tunaambiwa amebeba AK47. Na ndirikania andũ a Bahati that security yanjagia na ithuĩ, koguo no nginyagia ũngĩona mũndũ ũrĩa ũtoĩ tũmũrore na twĩre borithi. Njũrie OCPD witũ wa Bahati, rekei security itũ twambe tũmĩige mbere, tũrore nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũĩ wega nĩ tũhotete kwarĩria thirikari nene, na nĩ ndĩraririe na CS Murkomen, ndĩramũria oke Bahati nigetha ahote gũtũteithia kũnyita andũ aya. Andũ aya maronekana marorũra na motorbike, na no nginyagia ithuĩ ta andũ a Bahati tũhote kũrora andũ aya arĩa tũtaramamenya maumĩte kũ. Nĩ tũĩ twĩna andũ aingĩ maumĩte neighboring constituencies arĩa marageria gũka kũra moke gũthũkia constituency itũ, no nĩ ndauga constituency itũ ndĩgũtuĩka handũ hao ha gũikara. Nĩ tũkoretwo na ikuũ nyingĩ cia ciana, na nĩ ngũria county commander na county police commander tuhote kũrora thĩna ũyũ ũrauma nakũ na makorwo meho. Nĩ tũĩ mena thĩna wa mobility, no thirikari nĩ ĩrarora na nĩ ĩhotete kũrora masilahi mao nĩgetha matũhe ngari, thigari cietwo cigakorwo on time. No tũtingiuga icio nĩ excuses, no ngũria ngũmoria thirikari nene mahote gũtũteithia tuhote gũteithia andũ aitũ. Niombe pia PS Omolo ambaye tumekuwa tukiwasiliana naye kwa mara kwa mara, kwa sababu polisi wetu hawana magari ambayo yanaweza kukimbia wakiitwa hapa na pale, tuweze kushughulikia hii maneno ya kusaidia polisi wetu waweze kuwashika. Ninajua hata kama itawezekana, mimi kama mjumbe wa Bahati sasa nitaingia pia pale kibao mbele ili tuweze kuhakikisha kama ni security lighting iwe imewekwa ndio tuweze kushika watu kama hawa. Ningewaomba machifu wetu, Waweze kusikiza wananchi, waweze kukua responsive kwa wananchi wetu. Ninashukuru sana kwa sababu machifu wetu jana waliweza kukua alert, wakahakikisha ya kwamba tumeelezwa yale ambao yalitokea hapo, na pia tutaweza kufuatilia. DCI wetu ningemuomba tafadhali awe macho na aweze kuhakikisha ya kwamba hawa ambao wameathiriwa famili zao zimepata justice. Nitawaomba tafadhali security tena na DCC wetu wa Bahati tuweze kuangalia na tuweze kuwa macho ili haya maneno ya security ambayo imetukumba wiki nzima tuweze kuyatatua na tuweze kuangalia watu wetu wakae kwa amani bila kusumbuliwa.
Jina naitwa Tabitha Kimani. Ndung'u is my brother. Yeye ndio mkubwa wangu, mi ndio niko nyuma yake. Nilikuwa nimetoka town. Wakati nilipofika, msichana yangu akawa ameendea chumvi pale dukani mwa Ndung'u. Alipokuwa ameenda, wakaingia na ndugu yake mkubwa, na msichana yangu mdogo huwa wana joke na anko yake. Akamuita anko, anko, akafikiria amemjifichia hapo chini, na akaona anko yake amelala chini kwa simiti. Akashindwa imekuwaje. Ndugu yake mkubwa akamuita tena anko, anko, hakujibu. Akatuma huyo msichana mdogo katika duka langu, akakuja mbio, akaniambia, "Mom, Uncle Ndung'u amefaint na amejifungia." Tulitoka mbio hapo sana, na barabarani hakukuwa na mtu hata mmoja. Nilipofika pale dukani nikamuita Ndung'u, Ndung'u, hakuniitika, hakuniitika. Oh, yeah. Guy. Ndung'u, yeah. My friend, we share every day, every day, every day. Huwa ananipigia simu kila siku. It was very sad kukuta Ndung'u alishutiwa na mwenye kumshuta tu kumuona. It was very sad, very sad kwa society, the whole society. Tumempoteza shujaa, shujaa, tumempoteza Ndung'u. Ndung'u akipee mtu deni hawezi kukudai mpaka we mwenyewe peke yako umletee hizo fedha. Ndung'u anajulikana mpaka na mtoto mdogo akianza kujifunza kuongea, twende kwa duka ya Ndung'u. Oh God, uonaye kwa siri, tujibu kwa wazi. Tuna maneno lakini tunajua Mungu utatujia, Mungu utatukujia, sababu tunakuamini na tunajua wewe unajibu. Oh, yote yote yalifanyika, we unayajua ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tusaidie kama jamii, tupe nguvu, tupe amani yako. Na serikali, oi, please, please, please. Mashinani tunaumia, tunaumia, tunaumia. Tumempoteza mtu wa maana katika society ya Ndege.
Mwanabiashara mashuhuri, anapokuwa akisiaga, anasiaga na watu wanamsubiri katika duka lake. Ndung'u alipendwa, shetani hakufurahia, wakamuua Ndung'u. Sina lingine.
Naitwa Lydia Ndung'u. Mimi ndiye mke wa Paul Ndung'u. And I'm in pain. I don't have words to say. I'm in pain. I don't know where to start. I don't have anything.
Majina naitwa Joyce Mora Kamau. Mimi ni mkaaji wa Ndege. Najua Ndung'u is my first cousin. Paul Ndung'u Kimani ni cousin yangu na nina huzuni sana. Ameacha mke na watoto wadogo. Ni huzuni sana. Ndung'u kwa hii center ya Ndege ameishi akitusaidia, siwezi lala njaa akiwa. Yaani ni kama brother yangu. Nimepoteza ndugu yangu wa ndani. Tumeshangaa sana, Ndege yote tumeshtuka sana, na nilikuwa naomba hii Ndege yake tusaidiwe na security. Hatuna hata security. Watu tuko na huzuni sana, hata saizi roho zetu zinatetemeka. Tunataka security Ndege. Naomba tu mtusaidie tu security. Na police station iko pale, polisi wenye wako hapo. Tuletewe tu polisi na gari ya polisi ikuje tu, tunaomba tu. Haya ndio tunaomba tu. Juu kama tuko na security pale, wezi wanaweza kuja aje Ndege na tuko na police station hapa. It is very painful. Ni huzuni sana.